Muda mfupi baada ya kuripotiwa taarifa ya kwamba Harmonize alikuwa akishikiliwa na jeshi la polisi huko nchini Kenya kwa madai ya kushindwa kwenda kuperform kwenye baadhi ya clubs ambazo alikuwa tayari ameshalipwa fedha yake. Taarifa nyingine ambazo zilizotufikia hivi sasa ni kwamba Harmonize yuko nje kwa dhamana na hivyo baadaye atakuwepo kule Mombasa kuperform kwenye show nyingine. Harmonize mwenyewe amethibitisha hilo pia baada ya kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram dakika chache zilizopita, akaandika Mombasa tonight special Labor Day party, alafu akaimention hiyo sehemu ambayo ataenda kuperform, alafu akasema can't wait 25 songs for you Mombasa, alafu akaweka emoji ya tembo. Akaingia kwenye Insta story yake pale akaposti video akiwa na baadhi ya maskari wa nchini humo na kuandika Mombasa we on the way tonight, huku akisema kwamba ametoka na hivyo wamsubirie kwa hamu kwa ajili ya show hiyo hapo. Tunaendelea kuutafuta uongozi wa Harmonize ili kupata taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho tunaelezwa kimetokea huko, haswa lile la Eric Omondi kudai ya kwamba Harmonize amempiga ngumi ya mdomo. Hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox, endelea kutufuatilia kwa ajili ya updates zaidi.
Chie makamanda.
So, as you know, I'm a soldier, and this is my soldier team as well. We outside.